Mtazamaji wa Simamia TV, umewahi kusikia mbuni na kahawa vina utofauti gani? Basi ungana nami. Niko na mzee wangu, mzee Yusufu Banki. Tumemtembelea hapa nyumbani kwake, lakini mzee anakwambia badala ya kupanda maua, yeye anapanda mbegu ambazo zina faida. Na kama ukiangalia hapa ni pembeni ya nyumba yake, amepanda miti ya mibuni ambayo wengi huita ni kahawa. Lakini leo tutaenda kujua tofauti ya mbuni na kahawa, na unaweza ukaona hapa pia mpaka huku. Mzee Banki, shikamoo.
Marhaba.
Sasa kuna watu ambao wanashindwa kutofautisha kati ya mti wa mbuni na kahawa. Hebu tuambie, tunapozungumzia kahawa ni nini na mbuni ni nini? Na tungesogea kabisa karibu na huu mti. Lakini pia tunasikia kuna miti ya kisasa na ya zamani. Sasa utaenda kututofautishia. Huu ni mti gani?
Huu ni mti, ni mbuni, ni mti wa mbegu ya kisasa.
Kuna utofauti. Sasa kuna wengine wanasema wanaita kahawa, lakini wewe unasema ni mbuni. Mbuni ni nini na kahawa ni nini?
Mbuni ni mti, kahawa ni matunda au ni zao.
Kwa huu mti na majani yake ndo mbuni. Haya matunda nayoyaona ndo kahawa.
Hayo ndiyo kahawa. Ndiyo kahawa.
Aha. Na utofauti sasa wa mbegu ya zamani na ya kisasa ikoje?
Utofauti huu ni mbegu ya kisasa. Kwingine kuna mbegu ya kizamani, nikiwezekana mtafika nitawaonyesha.
Aha.
Sasa utofauti ni huu. Mbegu ya kisasa inastawi, imefika usawa wa nini?
Urefu wa kiuno mita 1 mpaka mita 1.5.
Urefu wa kiuno au magoti. Yeah.
Aha. Okay. Kuanzia tuseme mita 1.
Mahali ambapo pana hewa nzuri inayotoshelezea, kifaa kwenye goti inaanza kuweka maua.
Maua
Ikifika kwenye nani, kwenye sehemu usawa
wa kiuno.
wa kiuno inakuwa imestawi kwa mara ya pili. Unaona?
Ambapo ni muda gani huu?
Lakini huu muda ni miaka 2. Ukishachukua ile nani ukaiweka kwenye shamba lenyewe, miaka 2 unavuna. Huu mti wa kisasa.
Kama hapa tunaona tayari ni kimo hiki na tunaona kuna matunda tayari hapo.
Ndio.
Huu umeupanda mpaka sasa hivi una umri gani?
Huu una miaka 3 na nusu na miezi kama 3 4.
Miaka 3. Kwa maana hii ni awamu ya pili au awamu ya kwanza? Haya matunda.
Hapana. Haya ni awamu ya pili hii. Anakwenda kuvuna kuvuna awamu ya tatu.
Aha. Na tutaenda kule kuangalia, lakini labda pengine kwa shina moja kama hili inatakiwa mtu apande umbali gani kutoka kwenye shina mpaka kwenye shina lingine ili uweze kupata mazao mazuri?
Ili kupata mazao mazuri, kwanza inategemea na wewe mwenyewe mtunzaji. Utatunza vipi? Mtu anaweza kapanda meta 6, meta mpaka meta 8, mpaka meta 10, kulingana na ambavyo utatunza mti wako. Kwa sababu unapokuwa umeupanda pale, kisha toa yale mazao, zao la kwanza, unaupinda.
Na unaufunga na kamba kwa maana
Unaupinda. Kwanza unafunga na, kule unaweka, kuna mtu unachonga, unausimika, alafu unafunga kamba, unavuta kule. Unakuwa bado ni mgumu.
ili usambae usiende juu.
Ili unainama kule. Sasa kisha inama kule, huku ulikotokea unaota nani mengine, matawi mengine.
Matawi.
Sasa matawi mengine inabidi uyapunguze yawe kama matatu ambayo yatatoshelezeka kwa chakula kutoka ardhini. Sasa ikishakuwa pale umeupinda kule, yale matawi mengine yaliyoota yanakuja ni mepesi kuliko ule wa kwanza. Sasa mengine una haki ya kupinda kule bila hata kuweka kamba nyingine.
Nyingine.
Kuna miti mingine lakini migumu, maana iko aina tatu ya miti hii mibuni.
Mibuni.
Kuna yote mibuni.
Yote ni mibuni.
Kuna mingine unakuta miti yake ni migumu. Ile migumu ndio inabidi unauchukua unafunga kamba kule. Ile miepesi unakwenda tu kila leo kila wakati, kwa mfano kama kwa mwezi unatembea shamba kama mara 2 hivi. Lakini unapotembea shamba mara 2 unauchukua ule mbuni unaupa zoezi kufanyia hivi. Unaona unavyofanya? Unaona? Hapo usiogope, hakuna shida.
Ukivunjika hivyo hamna shida.
Hakuna shida.
Aha.
Unaufanya hivi.
Kwa mkulima pia ambaye analima siku akikunja akasikia kama umevunjika, unaendelea haukauki.
Haukauki. Ni ule, hii inakuonyesha kwamba huu mti ni mgumu.
Okay, hii ndo mbegu ngumu.
Ndio mbegu ile ngumu.
Mbegu nyepesi kama ile ya kule, ile mbegu ni nyepesi kama ile hii pinda tu inakwenda inalala.
Mm.
Hebu zunguka kule uone.
Na pengine mzee, wakati tunaendelea, kuna madhara gani ya kuacha mti kama huu?
Si unaona? Sasa unaona? Huu umekuwa mgumu kwa sababu ni ule wa mwanzo mwanzo. Kwa bado unaona tena.
Mm.
Unaona unaona mwepesi.
Unaona unapinda kabisa. Mm.
Nifanye hivi huwezi kuvunjika, nikipeleka kule huwezi kuvunjika.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni
Manake huu ulichelewa sasa kuufanyia mazoezi.
ule pamoja kuchelewa.
Mm.
Kwa sababu kwanza ulikuwa peke yake, ukawa na ule ugumu.
Mm.
Sasa kwa sababu huu umekuja baadaye ukakuta ule ushaota, unakuwa ni mwepesi.
Aha. Umekuta hiyo ipo.
Kwa hiyo huu hautanisumbua kupinda.
Mm.
Na huu sitaupinda sasa. Nitaacha kwanza ufike juu ili kumbe ufike huku.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo huu nina haki ya kuuchukua mpaka hapa kwenye nyumba.
Na unaweza ukatengeneza kivuli pia hapa.
Yaani ukishafika juu huku kama nakuja na pogola na yaondoa.
Mm. Mm.
Nabaki ya juu. Mtu unaweza kukaa chini na unaota kivuli cha jua nini kile
Unaweka viti vyako hapa inakuwa kama garden.
na kwa hivyo.
Mhm.
Ni vile unaweza kutengeneza ukawa kama sawa na ile miti ya kivuli.
Mm.
Kuna maua yanapandwa kwa ajili ya kivuli. Yanafika mahali yanaweka matawi, ya matawi.
Mm.
Hata hii unaweza kuiandaa ikawa kama vile.
Okay. Okay. Sasa kwenye pointi yangu ya msingi, kwa nini watu wanachanganya kahawa na mbuni?
Ndio. Watu wanachanganya ndio.
Mm.
Sisi kwanza kulima kahawa au kulima huo mbuni halikuwa zao letu la asili.
Mm.
Wazee wetu wakwenda Uganda ndio wakuta kule wanapanda kahawa.
Mhm.
Wakati huko nao ukawa na shauku hiyo. Sasa pafika kipindi cha maendeleo.
Mm.
Watu na maendeleo, ndipo mbegu ziletwa kutoka Bukoba zikaingia huko.
Mm.
Na Bukoba ni jirani na Uganda.
Okay.
Kwa hiyo elimu ilizidi kupanuka kwa ajili ya kilimo cha kahawa. Watu walihamasishwa, mabwana shamba walitumwa huku Ngara kwa ajili ya kufundisha na kuelimisha na kuelekeza namna ya kilimo cha nini cha mibuni, ambacho kipindi hicho walikuwa hawataki, wengine walikuwa wanalima kwa kiboko, wanalazimishwa, unapigwa kabisa, mtu anakuja bwana shamba na kupanga kiboko, kuna pa kushtaki.
Mm. Mm. Cha mibuni. Mm. Wanalazimishwa
Unaona?
ili tu ulime zao kwa ubora.
Zao likuingia, zao bora.
Mm.
Sasa ipofika hapo tuli watu wengine wakagundua kumbe ndio zao la hela.
Mm.
Mwanzoni kabla ya zao hili watu walikuwa hawana zao la hela. Wanalima mahindi yanaozea hapo, hawana soko, wanalima maharage wanalima mtama vina nani avichukue?
Mm.
Hamna. Maana huyu analima, yule analima, yule analima, kila mtu ana nyumbani.
Kila mtu anayo nyumbani kwake.
Kwa hiyo akitumia kaona shida mwingine anakwenda na mwaga humo.
Mm. Mwingine analiwa na wadudu, kipindi hicho hata dawa kupata dawa ni vigumu.
Na ndudu ndio zilikuwa zipo.
Mm.
Sasa hii mbuni tulihamasishwa au wazee wangu, hasa wazee wangu, mimi nilikuwa bado na mimi.
Mm. Mm.
Wazee wangu walihamasishwa na mabwana shamba waliotumwa kuja kufundisha kilimo cha kahawa, walio wengi kuwa ni Wahaya.
Mm.
Wahaya ndio walifundisha zao hili kulima kwa uzuri. Lakini wakaleta mbegu ambayo ni ngumu.
Mm.
Maana leta mbegu inaitwa Arabica.
Mwaka gani hiyo?
Kwenye miaka ya 60 na kule.
Mm. Mhm. Arabica.
Arabica ndio ikawa iko humu.
Mm.
Hizi kahawa za Robusta zimekuja kuingia humu kwenye miaka ya 70 na kwenye 73, 74, 75, 76 yakaanza humu.
Mm. Mm.
Nayo yakaja maarabika mabovu. Hizi Arabica nzuri hata leo ni wachache tu nazo.
Mm.
Tunakuja kugundua baadaye kwamba kuna Arabica. Ndipo mimi nikampata bwana kutoka Bukoba.
Mm.
Nikawa nampeleka shamba langu na akasema, hey, hapana hapa eh. Akasema kuna kahawa hizi, kuna Arobosta na Harobosta.
Mm. Mhm.
Unaona?
Ndio.
Kuna Arobosta na Harobosta. Lakini sasa Arobosta inastawi tofauti na Harobosta.
Kulingana na mazingira au inakuwaje? Mm.
Daima zao, kuna zao ambalo halitoi matunda mengi.
Mhm.
Hamna. Hata ukiboresha vipi mazao yake ni manani yake tu. Hizo Robusta kwamba tunadanganya kwamba ni Robusta, kumbe ndio Robusta ambayo kustawi kwake tunda la kwanza lina marefu yanayomzidi mtu.
Mm. Ambayo ipo kwenye uzamani uzamani.
Hamdi zamani zamani sana.
Mm.
Lakini kadri nilivyokuwa nakizungumza na wataalamu na nini, kuna wakati wa mabwana shamba wetu, ilifika kipindi hata huko Ngara tukapata mabwana shamba wetu.
Mm.
Baadaye wakapelekwa shule.
Mm.
Walipopelekwa shule wakaenda semina na mafunzo yao hayo. Ndio sasa nao wakawa wameingia.
Mhm.
Sasa kule ndio wakagundua kuna kahawa zilizoboreshwa ambazo ni bora, ni nzuri, sasa bado ziko Ziko chini.
Mm. Iko chini.
Ndio akaanza kutetea hiyo. Mimi nimekuambia kwamba huyu bwana shamba alikwenda Moshi.
Moshi ndio.
Sasa kwenda Moshi, basi kule kwenye simu lazima pesa za kuwafundishia hapo.
Mm.
Ndipo akawapa zile mbegu za kuwafundishia hapo. Sasa kati kapanda. Kwa bwana shamba mmoja wa Mwivuza.
Mm.
Alipokutana alikuwa ananielewa, ndipo akanipa mbegu. Mche mmoja ulikuwa shilingi 300.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Ndio mche shilingi 300. Naye huyo naye kumpata nilikuwa kwenye kundi cha maombezi, nilikwenda kufanya maombezi kule, haya maswali ya dini dini, maana mimi tangu kuwepo kwangu nilikuwa kwenye maswali ya dini.
Mm. Mm.
Sasa huko kuna kitu wanaita uvamizi wa nguvu za giza, mapepo na nini.
Mm.
Mimi nikaenda kwa kuja kumuombea, nikakuta akasema sasa mimi nakupa hii.
Mm.
Akanipa mbegu moja. Akasema mbona basi niuzie?
Mm.
Akasema na mimi nataka hela.
Mm.
Ndio akaniuzia hiyo miche. Mimi nileta miche mitatu kaipanda, kapanda huu, kapanda huu.
Mm.
Mwingine nimpa ndugu yangu, kuna mwingine rafiki yangu huko Ibuga.
Mm.
Naye pia sikumpa bure. Naye alinunua, alinunua ile hela yangu shilingi 300.
Mm.
300 sio 3000, 300.
Mm.
So wakati lakini sikuwa na thamani.
Kipindi hicho ilikuwa mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka 2003.
2003. Ah, 300 ilikuwa kubwa. Ilikuwa na thamani.
2003.
Lakini mzee, wakati tunaendelea kuna vitu ambavyo nimevibaini hapa. Naona kwa mfano kama ile jani ambalo nimelikata hapa liko na madude fulani yalikuwa yameishi nani hivi, na naona kuna jani lingine hapa kama hapa.
Ehe. Nitakupa elimu hiyo. Kuna jingine hapa.
Hili hii shida gani?
Hiyo ni shida ndio.
Mm.
Tena sio ndogo, ni kubwa.
Mhm.
Huu tando unatengenezwa na wadudu fulani ambao wanakuwa wanavamia mmea.
Mm. Mm.
Sasa hili kule maduka ya madawa yapo madawa yanayouzwa kwa ajili ya kupuliza.
Mm. Kabla ili tatizo lijatokea.
Kabla lakini sisi mimi nilipiga uvivu kwa sababu kipato changu nikiwekeza kwenye kujenga.
Na pengine sasa kama shida imeshatokea, ukipuliza ile dawa inasaidia au ndo imetoka?
Ukipuliza inasaidia kwa sababu ule mdudu hawezi kuzaa wengine, anakufa.
Mm. Okay.
Zao linaweza kukua vizuri.
Mhm.
Hata sisimizi hawaingii ipo ile dawa.
Naona humu kuna sisimizi pia.
Hapa unaona kwamba pana sisimizi hapa. Sasa si kwamba siwaoni na waona, lakini pato la kwamba niwe kwenye ujenzi hafu ni hapa likawa halitoshelezi.
Au hapa kwenye mti huu. Mm. Na huu. Okay.
Kwa hiyo ninavumilia kwamba pindi itafika
Mm.
zao langu nilikumbuke, maana ndio linanipa hela.
Okay. Sasa mzee, wakati tunaendelea kuongea, nataka kutuonesha utofauti wa mti wa kisasa na mti ambayo walikuwa wanalima zamani, ile ambayo ulisema inaanza kuweka matunda ikiwa na urefu wangu hapa.
Ndio. Sasa kama ni hivyo, samahani kidogo tu, inabidi tusafiri kidogo tuingie.
Mm.